Hakika kanuni ndio ilienda kuamua mchezo wenu. Namna ambavyo tulivyofika area, tumeona vitu vingi sana, tumeona fujo nyingi kufanyika kwenye hoteli kuwepo ili aje.
Wale ndugu zetu bwana, kwa kweli naweza nikasema machizi mpira, lakini machizi mpira ambao wamepiga, sababu hata Tanzania kuna machizi mpira ambao wanaheshimu utu na ubinadamu. Wale mabwana utu na ubinadamu hawana, umeelewa? Wale hawaheshimu utu na ubinadamu, kwa sababu sisi tumekwenda, tulikuwa tunakaa hoteli eneo ambalo hatuingii na mtu yoyote, lakini kutafuta shida, tumefika na magari yao pale wanafanya, kwa sababu sisi tuko na taratibu wa kukaa nje. Tukikaa nje pale tunapiga story, tuna enjoy wenyewe, tunaimba nyimbo zetu, lakini wao pale wanatafuta namna, umeelewa? Tukasema sisi hatuwezi kujibishana, tuko mia, labda tuko 60, wao wako milioni. Sasa tutabishana na vipi na watu wako vile? Kwa sisi tukawa tunacheza na akili yao, wakileta ubishi sisi wala hatuna habari. Na hali kadhalika hata siku ya uwanjani, kitu ambacho mimi nilishangaa, wao bendera zina mti zimeingia, lakini bendera yetu sisi ya taifa la Tanzania la Mama Samia Suluhu Hassan ikiwa na mti wakaikatalia. Nikwambie ukweli, kwa kuitetea bendera ya Tanzania nilibishana mpaka bomba likaingia ndani, kitu ambacho wao nikawa nawatolea mfano, naambia ukiingia uwanjani, mbona wao bendera zao zina miti? Kwa nini bendera zao zimeingia kwenye mti, za kwetu haziruhusiwi? Halafu sisi na wao hatuchanganyiki, mnaona nini? Sisi hatuna silaha na taifa letu ni taifa ambalo linasimama na kuongoza katika upande wa amani. Hawa wamekuja Tanzania, hakuna mtu yoyote aliyowaambia hata mshenzi, lakini sisi tunapita mitaani, tunaonyeshwa ishara matusi, tunatukanwa Kiarabu, tunatukanwa Kifaransa, lakini wananchi ni watu wenye hekima na wenye busara Kule tulienda kusimamisha bendera ya taifa na bendera ya Yanga, tuje tutimize lengo letu, na lengo timia.
Kabisa.
Wametutoa kwa kanuni, lakini sisi tumewafunga wao kwa ngoma draw.
Namna tulikuwa tunatazama mpira kwenye TV, kuna nyakati tuliona moshi ukitawala katika uwanja, kitu ambacho watu wengi wakaona sasa inakuwaje, wakati Young Africans wao kidogo walikutana na rungu.
Sasa hapo rais wa mpira Tanzania Narudi kwa mzee wangu Wallace Karia, tafadhali angalia maslahi ya taifa, usiangalie maslahi ya sijui umeelewa.
kabisa.
Angalia maslahi ya taifa na si maslahi ya Yanga. Sisi tendo tuliofanyiwa, laiti kama tungefanya sisi hapa Tanzania, haki ya Mungu, Karia angepiga Yanga hata miaka 10. Yule baba tatizo gani na Yanga? Nakwambia wallahi, rasuli nasema simtukani chochote, ukweli lazima usemwe. Karia, tafadhali, tafadhali angalia maslahi ya taifa, usiangalie maslahi ya Yanga. Mama kule tunaitwa Tanzania, kila ukipitwa hawasemi Yanga, wanasema nini? Tanzania. Tanzania ni nani? Karia naye si Mtanzania. Sasa kwa nini sisi anatufanyia hila? Uwanjani mpira unachezwa, sijui umenielewa. Kwanza cha kwanza, bendera ile fimbo ya bendera ilizuiliwa. Mimi nikapambana nikasema hapa, kwa sababu kidogo alhamdulillah Francais naongea. Nikamwambia haiwezekani, mbona kule ndani kwao kuna bendera na bendera ziko kwenye miti, kwa nini sisi tusiingie nazo? Sio tukabishana, wakakubali ikaingia tena ya taifa. Za Yanga walikataa, bendera ndio hizi mmeziona, tumezibeba migongoni, hizi walikataa. Fujo zinafanyika, wao wakirusha baruti uwanjani, kirusha zile si fireworks ni sawa sawa. Sisi ukisimama tu kwenye bomba kama vile taifa wanavyosimamaga kina Godi ni makosa. Umenielewa? Umenielewa vitu kama hivyo. Nikamwambia nyinyi mmekuja Tanzania, mmeishi kama mko sebleni kwenu. Sisi nchi yetu ni nchi ya amani, historia na historia, na tuna rais mama, yani ni mama mzaa chema. Mama ni mama, anapenda vijana, anapenda watu wa kila aina, ni mama ambaye anasimamia nini? Usalama na amani katika nchi yetu. Kwa nini nyinyi mnakuwa mnataka kutuletea hila kama hizi wakati sisi tumewapokea vizuri? Kidogo wakawa wanaenda mbele wanarudi nyuma, lakini polisi, raia, wabunge, jamani, wale wana upendo, wale wanasikilizana, wale wana umoja. Sisi hapa Karia, acha hayo mambo. Mimi nasema mkinifungia kutokuingia uwanjani TV, Azam na wenyewe nifungie nisione, lakini ukweli kwamba Karia, na ngoja nimwite mara tatu, Karia, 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 angalia maslahi ya taifa na usiangalie maslahi ya Yanga. Asanteni.
Lazima tutengeneze umoja.